Ngongingo ama Wowowo anaitwaga Baba Levo kutoka K-Town, mbunge mstaafu huyo hapa, mimi naweza nikamuita hivyo, kutoka K-Town, lakini pia ni mwanasiasa mzuri sana kutoka ACT Wazalendo. Kunako Instagram kuna maneno ambayo unaambiwa kwamba walikuwepo akina Dudu Baya bwana, leo hii wako wapi? Utaweza wewe? So hivi ni vijembe ambavyo vinaendelea kupita kunako ukurasa wa Instagram. Mimi namzungumzia Mr. Ushamba. E bana, kuna vitu vingi vinaendelea ku happen sana, especially kwenye huu muziki wa game la Bongo Flava. Yani kuna vitu vinaendelea ku happen day after day. Kuna watu walikuwa wanaamini huenda Harmonize akajishusha siku zinavyozidi kwenda kwa Diamond Platnumz kutokana na tofauti ambazo wanazo za kimuziki, kutokana labda na changamoto ambazo Harmonize huenda akaonekana anazipitia, japo kuna watu wamekuwa wakisema kwamba anaonekana Harmonize anatumia nguvu nyingi sana kupush game lake la kimuziki, lakini pia anaonekana si kama zamani ambavyo alikuwa anaenda, anaonekana kama sasa hivi anatumia nguvu nyingi na hasira na vitu kama hivyo hapo, lakini Harmonize haonyeshi hata sekunde ya dakika kama anaweza akajishusha na kuwa sawa na Diamond Platnumz. Badala yake amekuwa akiendelea kufanya vitu ambavyo vinawa disappoint sana watu kuona Harmonize anakuwa anatofautiana sana na Diamond Platnumz. Moja kati ya kitu ambacho mimi nimekiona ni kwamba hata mafansi wa Diamond Platnumz hawapendi kuona mafansi wa Harmonize hawapendi kuona Harmonize anakuwa na tofauti kubwa ama anampiga majungu sana bosi wake Diamond Platnumz kama ambavyo amekuwa akifanya. So chini ya kapeti tumekuwa hatujui kuna nini kinaendelea mpaka Harmonize amekuwa na kisilani kiasi hiki, mtazamaji. Baada ya miezi kadhaa kupita, naweza nikasema hivyo, tuliona Baba Levo alionekana nani mtu mzima Dudu Baya alionekana akiwa upande wa Diamond Platnumz na alikuwa anamwataki sana Harmonize, kama ambavyo ipo kwa upande wa Harmonize alikuwa anamtumia sana H Baba kumwataki sana Diamond Platnumz. So kuna watu wanaamini hawa wasanii hasa hawa manguli ma legend wamekuwa wakitumika na hawa wasanii wapya wa sasa hivi wa Bongo Flava, especially Diamond Platnumz na Harmonize, kuhakikisha kila mtu anamtuma msanii wake aende akamjibu fulani. Yani hawezi kwenda Diamond Platnumz direct akamjibu Harmonize ama akamtukana, lakini anaweza akamtumia Dudu Baya kwa hiyo miezi kadhaa iliyokuwa imepita, na Dudu Baya akaongea dongo fulani hivi na hivi, na watu wanaamini anatuma na Diamond Platnumz. Lakini wapo ambao wanaamini kwamba ni uchawa tu unakuwa unawasumbua hawa ma legend, wamefanya muziki muda mrefu hawajapata mafanikio, so wanakuwa kama wanakosa kitu cha kufanya and then wana jiprotect kwa kuwa karibu na hawa wasanii wa sasa hivi wa kizazi kipya ambao wanaonekana wamepata mafanikio makubwa sana, wanatumia migongo yao ili kuendesha maisha yao bwana. So Diamond Platnumz bwana hivi sasa huenda amepata msemaji mpya wa klabu ya Wasafi, lakini pia klabu ya Harmonize. Nimejaribu kusema hivyo kwa sababu anaona wamekuwa wana wasemaji sasa, yani nazungumzia kama klabu ya Yanga, labda ningesema namchukua Manara na Antonio Nugaz kidogo kama ambavyo wamekuwa wakizisemea Simba na Yanga. So naona kama hizi lebo za muziki zimekuwa zina wasemaji sasa, kama ambavyo sasa hivi tunaona Baba Levo amekuwa msemaji wa Diamond Platnumz bwana. Amekuwa mara kwanza alianza kwa kufanya interviews kwenye vyombo vya habari kimya kimya, akawa haji direct kutushambulia, lakini siku zilivyozidi kwenda akaanza kuonyesha kabisa makucha yake kwamba bana iko hivi na hivi. Akaanza kumshambulia mtu mzima Konde Boy, akaanza kumjibu direct kwamba hamwezi Diamond na vitu kama hivyo. Nafikiri Harmonize ilimkata sana hii kuona bwana, unawezaje kuniambia simwezi Mondi na vitu kama hivyo, mimi nishindane na akina Mbosso na watu kama hao. Alimjibu moja kati ya jibu kwamba kuna hii clip alikuwa amejiweka kwenye, alikuwa amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa na mwanae, na alikuwa anamwambia kwamba kuna vitu alikuwa anaongeongea, akamwambia mwanae kwamba achana na kina Baba Levo alishindwa, akina Dudu Baya ataweza yeye. So kuna vitu kama hivyo hapo bwana, unaona. Na hii ilitokea baada ya Baba Levo kuongea kwamba anaona kabisa Harmonize anatumia nguvu nyingi lakini hajiwezi. Harmonize si wa kushindana na Diamond Platnumz, Harmonize bado kinda na vitu kama hivyo hapo. So nafikiri maneno ambayo Konde Boy hakuyapenda kabisa. Lakini pia kuna disi ambayo Baba Levo amewahi kumdisi Harmonize kuhusu yeye kuanguka Taifa, kipindi kile ile staili ambayo aliitumia kuingia pale Taifa. Naona Baba Levo alimdisi kidogo na moja kati ya kitu ambacho huenda Harmonize hakupenda kabisa. So hakuna usalama ama urafiki wote kati ya Baba Levo na Harmonize mpaka sasa hivi. Lakini pia Baba Levo, K-Town mwenyewe anavyojiitaga, ameachia ngoma, lakini pia nafikiri bado hajaiposti official kunako mitandao, ila ametoa cover ambayo aliiposti kunako mtandao wa Instagram and then ameiremove nafikiri baada ya kupata ushauri fulani na maneno fulani ambayo si mazuri haya yanamhusu Harmonize, na inaitwa hivyo hiyo ngoma inaitwa Hamo, and then baada ya Hamo mbele kuna maneno ambayo kidogo si mazuri sana kwenye media zetu hapa, siwezi kuyaweka, lakini kama utapata bahati ya kuiona hiyo cover ya nyimbo ya Baba Levo, basi utaamini kwamba ameamua kulivaa moja kwa moja gomvi la Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz sidhani kama ana muda wa kufanya ngoma za staili hiyo. So Baba Levo amepata muda wa kufanya ngoma na ameita hilo jina, lakini cover mpaka sasa hivi imefutwa kunako ukurasa wa Instagram. Sijajua kwa nini, huenda ameshauriwa na baadhi ya watu kwamba si vizuri na vitu kama hivyo hapo. Alipata comment kadhaa hivi, alikuwa anahitaji comment kama 3000 and then atuachie ngoma yetu. So amepata comment kama buku 1500 hivi and then akawa ameifuta ile cover. Kwa hiyo unaona kama kuna vitu ambavyo amekutana navyo ama ameshauriwa tuna watu kwamba bana achana navyo. Sawa, tunachosubiri ni kuona kama ngoma yenyewe itatoka ama ataamua kukausha tu, na hatujui humo ndani kamdisi nini Harmonize bana. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinaendelea sana kwenye hili game la Bongo Flava, lakini pia tunayo mengi ya kujifunza, tunayo machache mabaya ya kuyaacha tu yabaki kwa wasanii wenyewe, na tukumbuke hawa ndio vioo vya jamii kama ambavyo tumekuwa tukiwaita. So kama kuna kitu unajifunza, na nikukumbushe tu kwamba mara nyingi nimekuwa nikisema kama ina make hela basi itakuwa ina make sense, and then kama i make pesa basi hai make sense. So kama bifu zina maana, zinaingiza mtonyo, ziendelee, lakini kama hazina msingi basi ni vyema tukapotezea and then tukafanya mziki tukawakilisha taifa. Hawa ni wasanii ambao tunawategemea sana sisi, hatutamani kuona wanapotea. Mimi naitwa Samba, hii ni Gospel Love.